Na katika ligi hiyo, kwa maana ya siku hiyo ambayo utakuwa ni ufunguzi wa ligi, itakuwa ni Septemba 17, na mechi ambazo zitahusisha katika siku hiyo itakuwa ni kati ya KMC pamoja na Dodoma Jiji katika uwanja wa KMC Complex hapa mjini Dar es Salaam. Na tarehe hiyo tena kutakuwa na mechi nyingine kati ya Coastal Union pamoja na Tanzania Prisons ambayo itachezwa katika uwanja wa Mkwakwani. Kwa hiyo ligi yetu itakwenda kuanza rasmi tarehe hiyo ambayo nimeitaja hapo, tarehe 17, kwa maana ya mzunguko wa kwanza, na mechi ambazo zitakuwa ni za ufunguzi ndizo ambazo nimezitaja, na baadaye ratiba itakuwa imetoka ambazo itaonyesha kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Na tunategemea jinsi ambavyo ratiba yetu itakuwa inaenda na kuifuatilia vizuri, basi tunategemea kwamba mechi za mwisho kwa maana ya raundi ya 30 itakuwa ni tarehe 23 Mei. Tunategemea tarehe 23 Mei, na kwa maana ya ratiba yetu siku zile za raundi ya mwisho, basi mechi zote zinachezwa katika muda mmoja na siku moja. Kwa hiyo Mungu akipenda, kutokana na jinsi ambavyo tumejiandaa na tunaamini mwaka huu timu jinsi ambavyo zimeweza kusajili wachezaji wazuri, basi tamati ya kumaliza ligi yetu itakuwa ni Mei 23. Upo michezo pendwa ambao utakuwepo katika ligi yetu, kwa maana ya kwamba ile dabi ambayo itakuwa ni ya kwanza itachezwa itakuwa ni Desemba 13 kati ya Yanga African pamoja na Simba Sports Club. Itakuwa ni dabi ya kwanza kwa maana ya mzunguko wa kwanza, mwenyeji atakuwa ni Young African versus Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na vile vile kutokana na ratiba yetu tunategemea raundi ya pili kwa maana ya mzunguko wa pili, dabi hii itachezwa Aprili 4. Simba Sports Club akiwa mwenyeji atacheza na Yanga African. Kwa hiyo ligi yetu tunaamini kwamba itapokwenda kuanza na kutamatika tarehe 23 huo mwezi wa 5, ni matumaini yetu kwamba tunafahamu taratibu ni kwamba kutakuwa na michezo pale ya playoff ambapo itakuwa inashirikisha wale ambao watakuwa wameshika zile nafasi za ligi kuu. Kwa hiyo playoff ya kwanza itakuwa ni tarehe 31 Mei 2026, na playoff ya pili kwa maana ya kurudiana tunategemea itakuwa ni Juni 4, kwa maana ya kwamba zile timu ambazo ni za ligi kuu ambazo wanacheza wenyewe kwa wenyewe. Lakini zile ambazo zinahusisha na wale wa championship tunategemea mzunguko wa kwanza kwa maana raundi ya kwanza itakuwa ni tarehe 10 Juni 2026, pamoja na ile mzunguko wa pili tunategemea itakuwa ni Juni 14. Hapo ndipo tutakuwa tumetamatisha kwa maana ya ligi yetu ya msimu huu wa mwaka 2025-26. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru tena waandishi wa habari kwamba tumechukua nafasi hii kuweza kuwaita hapa tuweze kuzungumzia jinsi ambavyo tunakwenda kufungua uzinduzi wetu wa ligi yetu ya msimu huu wa 25-26 ambao tunaamini utakuwa ni ligi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu timu zimejiandaa na timu zote zipo katika hali ambazo ziko kwa ajili ya ushindani kwa mwaka huu 2026-25. Asante sana.